Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Kwa jina anaitwa Fredy Sayuni, ni bondia maarufu unapigana mapambano mengi ya nchi za nje na mapambano ya Tanzania ni mengi sana unapigana. Nadhani wadau wengi mnanijua, ni bondia mkongwe. Nimepigiwa simu na Mlundwa, kuna pambano nimepewa kama siku 5, lakini nikafanya mazoezi ya siku 5, nimeenda kupigana Dubai, nikakutana na bondia mmoja Mcuba, nimecheza naye Dubai na Mlundwa alinisainisha mkataba kwake yeye dola 1000, akasema anachukua dola 300, chama cha ngumi atakipa dola 50. Lakini nimeenda kupigana pale, pambano limeisha, nimepewa dola 200. Nikamwambia Mlundwa, vipi hela yangu? Bwana asema haujaumia, kwa hiyo hadi niumie ndo nipewe hela yangu. Na mabondia nilioenda nao wengine wamepiga raundi ya kwanza josha hata ngumi na hela yao wamepewa. Mlundwa hadi sasa hivi nimeenda polisi, hadi sasa hivi wamemwandikia barua, hadi sasa nimepigiwa simu anahitajika polisi. Nimeenda kwa chama cha ngumi, rais wa ngumi, nikamwambia rais wa ngumi, kama mnamlea Mlundwa nyewe ndio wa kutusaidia sisi, ndio chama chenu cha ngumi. Sisi bondia tunajitoa mwanga na kupigana. Tunajitoa mwanga na kupigana. Sasa kama unisaidia haki yangu nijue nakuponi vipi. Umeona? Nimeshtaki kwa rais wa ngumi. Onga tuandike barua tujue lako vipi. Kwa hadi sasa hivi mimi sijajua mwelekeo nda vipi. Hadi sasa napigiwa simu Mlundwa yupo polisi. Sijajua kama kashafika polisi. Nimepigiwa simu kama mimi naongea na mwandishi wa habari. Mkataba nimewacha polisi kwa mkataba alisema dola 1000. Na kwa dola 1000 mwenyewe hapo akasema anachukua 350. Kaida ya Mlundwa kupeka Ulaya kupe hata advance ya pambano. Hadi mechi kisha nakupa hela yako. Kaida ya kutupelekaga Emmanuel Mlundwa. Mimi naomba chama cha ngumi kama kinasimamia kweli mazingira ya boksa wapate haki yao, kwa sababu ni mchezo, tunajitoa mwanga, tunaenda kupigana na maandalizi yanakuwapo, maandalizi mabovu, tunaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba chama cha ngumi kisimamie nipate haki yangu.
Jina naitwa Salum Bakari Kitogo, ni mdau mkubwa sana wa mchezo huu wa ngumi. Napenda sana boxing. Naona, lakini nashangaa kijana huyu Emmanuel Mlundwa alichomfanyia boxing wangu huyu. Naona au fighter wetu huyu wa Keko. Bondia mzima ambaye tunamtegemea Keko kabaki huyu sasa hivi. Unaona hiyo? Bwana Mlundwa kamsainisha mkataba, kaenda kumpiganisha huko nje ya nchi, lakini malipo yake hajapewa mpaka hivi sasa. Nashangaa inakuwa kuwaje? Sasa kama hivyo ndivyo, je, serikali inachukua hatua gani kumsaidia huyu bwana apate haki yake? Kwa sababu huu mchezo ni hatari. Mchezo wa ngumi ni mchezo hatari, sio kama mpira wa miguu. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kubwa sana. Serikali ichukue hatua kwa haraka sana, huyu bwana apewe malipo yake bila kumdhulumu. Unaona hiyo? Na bwana Mlundwa, kama unanisikia hapo popote ulipo, ulichokifanya sio sahihi kwa huyu kijana wetu. Na kuomba ufanye hima hima hima, umpe pesa zake kama alivyoelekeana katika mkataba mliowekeana. Asante sana.
Mimi naitwa Emmanuel Mlundwa. Tarehe 14 tulipima uzito Dubai. Mabondia wote nilioenda nao walikuwa uzito ulikubaliana, hakuna alikuwa amezidi uzito, kwa wote ilikuwa sahihi. Tulikuwa na bondia mmoja kutoka Zanzibar, yeye alipata kibali kutoka Zanzibar, anaitwa Ali Othman. Nilikuwa na Halid Shomari Kibavu ambaye hapa anajulikana kwa jina la Halid Manje, na nilikuwa na Waziri Rosta ambaye naye alikuwa anacheza pale, na mwingine ni Fredy Sayuni. Baada ya pambano, ilipofika time ya kulipana, promoter kwanza alilalamika juu ya nani ya Halid Manje kwamba aliona kama Halid Manje hakupigana. Halid Manje ilikuwa ni rahisi kumtetea kwa sababu Halid Manje alisema kwamba alipoona ngumi kali alipiga goti ili ahesabiwe recover. Kwa hiyo swala la Halid Manje ilikuwa ni rahisi kwa sababu ilikuwa ni kosa la referee. Referee alipomuona mtu amepiga goti alitakiwa amhesabie, hakumhesabia. Kwa hiyo swala la Halid Manje ingawa limeisha raundi ya kwanza, yeye hakuwa na tatizo katika kulipana kwa sababu ilikuwa ni kosa la referee. Sasa ilipokuja swala la Fredy Sayuni, Fredy Sayuni ulingoni alionyesha kwamba amepiga ngumi ya tumbo. Alipohesabiwa, alipofika 3 alisimama. Hakungojea hesabiwe mpaka 10 ili refari aashirie mwisho wa pambano. Yeye aliondoka kaja moja kwa moja kwenye kona. Kwa hiyo daktari akakimbia kuja kwenye kona kumtizama kama amevunjika mbavu au nini. Kitendo cha kwanza alianza kumshika kwenye mbavu kuona kama amevunjika mbavu, akaona yuko, anamuuliza, anamwambia no, niko okay, sikuvunjika mbavu na nini.
Yeye ndiye alisema Fredy mwenyewe. Sasa kutoka pale referee akamsummon katikati ili kutoa ushindi. Fredy Sayuni akaenda pale na huko anadundika, amechangamka, akaenda pale. Effect ya hiyo tulikuja kuijua baada ya onyesho zima kuisha, kwa sababu promoter alituita. Nikisema alituita nilikuwa na maana amemuita Fredy Sayuni, ameniita mimi, amemuita Machimega anaitwa Santiago na mimi mwenyewe. Akasema kwamba hao wengine mmeweza kuwatetea, sina tatizo nao, lakini huyu Fredy mimi nimetrain mabondia wengi, mwenyewe nimecheza, najua uzito wa ngumi mtu akipigwa tumboni. Kwa mtu aliyepigwa tumboni, kwa kawaida miguu, muscles za miguu zinashika, hawezi kuamka kwa speed aliyoamka na hawezi kuacha pambano. Hayo ndio alikuwa maelezo ya promoter kwamba yeye hawezi kulipa mtu aliyefanya namna hiyo. Ameingia gharama, amelipia chakula, amelipia hotelini, lakini mtu hawezi kuacha kwa aina ile, kwamba refari yuko pale kwa ajili ya kumlinda kama yeye bondia ameumia, yuko pale kumtetea. Bahati mbaya, bahati nzuri, daktari mwenyewe akasema kwamba huyu Fredy hakuumia, angeweza kuendelea. Na ukifikiria tena Fredy ndani ya ring pale ya polisi alimwambia daktari mwenyewe kwamba I'm okay, I'm okay, na alipoitwa katikati akaenda anadundika kama vile namna. Sasa promoter akasema hapana, mimi kwangu sitoe malipo yote, nendeni mkaongee na commission, mkiongea na commission labda wataeleweni, lakini mimi sitoe malipo. Tukaenda tukakutana na afisa commission, tukamweleza bwana, tuna promoter ametuambia tuje kwako kwa sababu hawezi kulipa. Akatuambia, ninyi mmekuja kutembea hapa au mmekuja kufanya nini? Hatuwezi kuruhusu utapeli kwenye ngumi. Hilo ndio maneno yake. Hatuwezi conmen, alisema kwa Kiingereza kwamba he cannot allow conmen in boxing waharibu ngumi ya Dubai. Ngumi ya Dubai inaonyesha kwenye television live. Sasa kufanya namna, alisema tunaleta ma conmen au watapeli. Ambia sisi tumeona kwamba yule angeweza kuendelea na daktari wetu wa commission amesema hilo pambano lingeweza kuendelea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama commission tunaona sahihi kabisa promoter asilipe. Lakini hata hivyo mkienda kwenu mnaweza kuandika barua ya appeal. Mkaandika appeal au appeal kwa Kiswahili nasema mkakata rufaa, mkatuandikia, mkajieleza na sisi tutawasikilizeni. Kwa hiyo sisi akasema na hata hivyo sisi kama commission hatuoni sababu ya kulipa, lakini labda ninyi mbembeleze huruma ya promoter au matchmaker wenu, mbembeleze. Kwa hiyo tumekaa mpaka asubuhi, tulikuwa hatujapata maelezo yote mpaka alipokuja nani matchmaker saa 11 asubuhi, ndio akasema jamani, hapa nimekuja na malipo ya dola 1700. Dola 1500 ni ya Waziri Rosa, alikuwa hajalipa kwa sababu yeye referee promoter yake alikuwa ni mwingine, sio wale mwingine, kulikuwa na promoter wawili. Kwa hiyo promoter Waziri Rosa yeye ndio amelipa, na hiyo akasema katika hiyo hela hapo natoa dola 200 mpe Fredy naye, lakini siku nyingine asirudie hapa. Nikipata akili yangu ikitulia naweza kumuita lakini apunguze uzito ili at least gharama yangu nyingine irudi, ajaribu kunitinzia heshima kwamba sikumleta mtu aliyefanya utapeli. Nikamwambia lakini umeona alipigwa mbavu. Akaniambia kama alipigwa mbavu lakini sio daktari alivyotuambia. Daktari kasema kuumia, na sisi hatuna mamlaka ya kupinga maamuzi ya daktari. Kwa hiyo mkienda kwenu mnaweza kuandika appeal. Kwa hiyo akatoa dola 200. Tumefika hapa Dar es Salaam, tukaongea na Maki, alikuwa amenilipa ni Waziri Rosa tu. Na Waziri Rosa akasema tumsaidie huyu. Kwa hiyo tukamwambia bwana Waziri Rosa, nakuheshimu kwa sababu ndio umenilipa. Kwa hiyo mimi natoa dola 50 nampa Fredy Sayuni. Kwa hiyo nikampa Fredy dola 50. Kwa hiyo akawa jumla ameondoka na dola 250. Sasa katika utaratibu sisi hatukwenda kama huni kule. Tumeenda kwa kibali cha serikali. Kabla ya kuondoka, dokumenti zote za mikataba tunapeleka kwenye commission. Commission ndio inatuombea kibali baraza la michezo. Sasa kama kuna utata, inatakiwa mwenye malalamiko, kama ni sisi au kama ni bondia, anapeleka kwenye commission. Commission ndio inafuatilia, kwenye commission ndio nyingine inafuatilia. Hayo ndio maelezo kwa upande wangu. Pale polisi walienda kuuliza utaratibu, Kwa sababu kama watu wamefika pale lazima uulize utaratibu, utaratibu ulikuwaje? Kwa utaratibu akaelewa na polisi akaelewa kwamba hili swala kama linashindikana kwenye commission, hiki kibali kimetolewa na serikali. Serikali ni ambayo ni baraza la michezo, kama mtu analalamika anaweza kwenda baraza la michezo, na hicho ndio kilichoeleweka. Anachotakiwa sio asubiri pesa yake itumiwe, atasubiri maelezo ya commission ya hapa kwamba wakidai kwamba hela wakiona kwamba ni sahihi apewe, atapewa, na wakiona sio sahihi watatujibu, kwa sababu sidhani kwamba kuna sheria ambayo inaruhusu mtu abscond fight, kwa sababu wale wameita kwamba amekata pambano, kwamba hakupigana. Hayo ndio maelezo yao. Jua kwamba bondia usipopigana ndani ya ringi ni kwamba kutolipa, hata sio kwa kule tu, hata hapa ni tabu kulipwa. Imeshatokea, sio kwa mtu mwingine, kwa Fred mwenyewe. Thailand alipigana raundi ya 8 akaamua kuvua glove akakatwa dola 100 na promoter. Na sio yeye tu, Amuru Mzungu Namibia, hata ngumi haijapigwa sasa, haijaangusha na kulipwa kabisa. Sio yeye tu, na mwingine Pasco Ndomba Russia. Russia alikatwa, alionekana hapigani inavyotakiwa, kwa sababu ni wajibu wa refari kuhakikisha kwamba hilo pambano linapiganwa kwa ukali na yuko refari pale kulinda pambano. Sio kwamba mtu akiingia ndani ya ring tu hapa kwa sababu ikaa ndani ya ring alipwe. Si namna. Ingekuwa rahisi namna, kila mtu angekuwa anafanya namna. Wala wewe mwenyewe wala ungekuwa nakupeleka kule, unaingia ndani ya ring unarukaruka kusokosa ngumi utakaa chini. Hapana. Sheria inasema to abandon fight ni foul kiasi ambacho unatakiwa usilipwe. Unajua hilo swali? Na hiyo sheria commission zote duniani zinajua hiyo kwamba usipopigana ulipwe. Bahati nzuri hapa tunapoongea Venus Mponja amekuja, atawaelezeni Magoma Shabani kilichotokea Rumania. Alikuweko Rumania na Magoma Shabani hakulipwa, pamoja kwamba alipigana hakulipwa kwa sababu aliacha pambano, ali abscond fight.
Naitwa Agapita, ni kaimu rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Kilichotokea kwa Fredy Sayuni kwa siku ya leo, alileta malalamiko kwenye commission kwamba yeye ameenda kucheza Dubai na kulipa stahiki zake. Hivyo sisi tulichomwamrisha kwamba aandike barua, sio kwa maneno, aandike barua, na vile vile tukamwambia huyu aliyokupeleka naye alete barua, alete maelekezo kwetu ili sisi tuanze kuanzia hapo. Kwa bahati nzuri Emmanuel Mlundwa ambaye alimpeleka naye akaleta barua ya maelezo yale ambayo yametendeka huko Dubai. Kwa hiyo sisi kama commission ni wajibu wetu kuwasaidia mabondia wetu, lakini vile vile kama commission sio kana kwamba sisi tutakurupuka tu, hatukurupuki, huwa lazima tujiridhishe kwa yale yaliyotokea huko Dubai. Kwa hivyo sisi tunachokifanya mpaka hivi sasa ni kuandikia barua commission ya Russia, eneo ya Dubai, ili watuambie nini kimejiri kule na kwa nini bondia wetu hajalipwa. Kwa hiyo baada ya maelezo ya commission ya Russia sitapata jibu la kuambia waandishi habari na yeye mwenyewe ile bondia kwamba nini ambao wameamua, na sisi cha msingi ni kumuombea tu chochote ambacho kitokea, kwa sababu kweli haitakii bondia aende nje akapigane akaenda akajiangusha. Professional boxer lazima ukapigane. Sasa ukienda ukijiangusha, na sio huko, dunia nzima iko hivyo, unaweza ukawa ukakatwa pesa usilipwe, lakini tunaangalia, je, umepigana kiasi gani au umejiangusha namna gani, ndio itaonekana. Lakini sisi tulichoomba lazima tupate video ya hilo pambano, na vile vile baada hapo tutaandika barua katika kamisheni ya Dubai. Sisi nafikiri hakuna kesi kwa sababu taarifa ambazo Emmanuel Mlundwa ameleta kwenye commission na wao nimewapelekea kama polisi kuwaonyesha kwamba hali kumbe swala liko kwenye commission, tulishughulikia sisi kama commission. Sasa hivi tuone nini kilichotokea na maamuzi gani yaliyofanyika, kama alikuwa sahihi au sio sahihi. Nafikiri imeondolewa kwa kusema kwamba bado lipo, kwa sababu sio kesi ya kuibiana labda mtu kamkaba, hapana. Hii jambo promoter wa kule ndo ameshindwa kumlipa bondia, na maelezo ya matchmaker wake ndio hiyo ambaye kaleta kwetu. Kwa hiyo sisi lazima tujiridhishe kwamba ni kweli kweli hajalipa bondia, na kama hajalipa kwa misingi ipi, hapo tutatoa jibu. Kwenye mkataba wake dola 1000. Kwenye mkataba wake dola 1000. Kwa maelezo ya matchmaker wake wamekubaliana kwamba asilimia kadhaa zitakuwa kwa matchmaker na asilimia kadhaa itabaki kwa yeye. Hakuna mkataba wowote kwa bondia yoyote kwenda nje ya nchi bila kupita kwenye commission. Na sisi ndio tunaandika barua kuwaombea kibali Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hivyo mkataba utafika kwetu, utaenda baraza, kwa hiyo serikali nao wanao mkataba. Kwa hiyo hakuna kitu cha longolongo hapana. Yeah.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.